Rasmi. Wahitimu tulio mbele yako tulianza shule mwaka 2019 tukiwa wanafunzi 47, wasichana 25 na wavulana 22. Leo hii tunahitimu katika shule hii ya Leaders tukiwa 57. Pamoja na mengine mengi, tungependa kumshukuru Mungu sana kwa malezi na makuzi mazuri ya kiroho tuliyoyapata hapa Leaders School. Nipende kuwashukuru sana wazazi na walezi wetu kwa maamuzi mazuri walioyafanya kutuleta katika shule hii nzuri ya Leaders. Mafanikio ya kitaaluma. Mheshimiwa mgeni rasmi, wahitimu wa siku hii ya leo tulipokuwa darasa la 4 mwaka 2022, katika mtihani wa taifa tulifaulu wote kwa daraja A. Mwaka huu tukiwa darasa la 7 tutafanya mitihani ya taifa na tuna matarajio makubwa ya kuwa na nafasi nzuri sana kimatokeo.
Ndugu mgeni rasmi, napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru kwa kuitikia wito wetu huu wa kuwa mgeni rasmi katika tukio hili kubwa la kihistoria hapa shuleni kwetu Leaders Pre and Primary School. Shule ya Leaders Pre and Primary School ilianzishwa mwaka 2015 na kusajiliwa rasmi mwaka 2016 ikiwa na madarasa ya awali yenye jumla ya wanafunzi 70. Shule ina maono ya kutengeneza kizazi chenye uwepo wa Mungu ndani yao, hivyo kuwafanya kuwa watu wenye maadili sahihi ya binafsi sawasawa na kusudio la kuumbwa kwao, pia kuwa na elimu ya viwango vya juu, yaani HQE, High Quality Education. Maono ya shule yamekusudia kutengeneza uzao utakaopindua ulimwengu, si hapa Rorya tu wala Tanzania peke yake, bali ulimwengu mzima. Hii ndiyo maana tunakwenda hadi nje ya mipaka ya elimu ya shule ya msingi, tunafundisha kumjua Mungu, kuyaishi maisha yenye maadili ya kimungu. Tunawashukuru kwa dhati kabisa wazazi, walezi wa wanafunzi kwa imani yao kwetu. Nasi tunawaahidi kuwatunza vyema na kuwapatia elimu ya viwango vya juu na maadili ya kimungu.
Jina langu ni Ayubu Samson Mrimi. Nimefanya kazi hii kama mgeni rasmi, ni kumwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye alikuwa amealikwa, Dr. Haule. Kimsingi mahafali ni moja ya shughuli nzuri ambayo nimeiona, watoto wamechangamka na nimefanikiwa kutembea kwenye madarasa, maeneo ya mabweni na maeneo mengine wanaojifunzia na hata kwenye bembea na mabweni na shughuli nzima za nje. Nimegundua kwamba shule ina mazingira mazuri, mazingira safi na yaliyo na mvuto kwa katika kujifunza. Ombi langu tu ni kwamba shule iendelee kuimarisha hususan katika eneo la ufundishaji ili waendelee kumaintain au kudumisha hali walionayo na jinsi ambavyo imekuwa ikifanya vizuri katika kufundisha. Lakini pia na majengo yanayoendelea kujengwa, naendelea kushauri kwamba yaendelee kuzingatia eneo la watoto wenye mahitaji maalum, kwa maana kwamba kuvuka kutoka darasa moja kwenda darasa jingine liwe ni mahali ambapo ni pazuri kwa wanafunzi hao na paendelee kufanikisha katika ujifunzaji.
Naitwa Mchungaji Timothy Alexander Wambura ambaye ni mmiliki mkurugenzi wa shule hii ya Leaders Pre and Primary School. Mimi nipende kushukuru kwa mambo makubwa kwamba kusudi la shule hii ninaona linaendelea kutimia. Nilitamani huku kwetu watoto wapate elimu iliyo bora. Nilitamani huku kwetu watoto wapate malezi mazuri, malezi yaliyojaa Mungu yatakaowasababisha wafanikiwe kuishi maisha ambayo hayana mambo ya uovu. Alafu nilitamani sana watoto waweze kujikuta wana mwenendo na tabia ambayo itakuwa ni baraka kwa familia zao, itakuwa ni baraka hata kwa taifa letu na kwa ulimwengu mzima. Kwa hiyo tuko mahali hapa kuinua uzao ambao utakuja kuleta mabadiliko, sio Raranya tu, sio Rorya tu, bali hata katika taifa zima, nchi yetu nzuri ya Tanzania, watoto wenye mwenendo mzuri ambao watakuja kuwa ndio vijana wenye mwenendo mzuri na watu wazima wenye mwenendo mzuri. Hayo ndio makusudi makubwa ya uwepo wetu, na ninaona hayo yakitimia kabisa. Naona kitaaluma walimu wamefanya vizuri, watoto wetu hapa wanafanya vizuri sana kitaaluma. Hata wazazi, ndio sababu tunao wazazi mpaka kutoka Zanzibar, tuna wazazi kutoka Kigoma na sehemu zingine Wameshuhudia hayo.
Kwa majina naitwa Godlove Gabriel Pallangyo, ni mwalimu mkuu wa Leaders Pre and Primary School. Ni shule ambayo ni ya mchepuo wa Kiingereza iliyopo katika kijiji cha Raranya, mtaa wa Mabatini, wilaya ya Rorya. Ni shule ambayo tunawalea watoto katika misingi ya kumjua Mungu, lakini pia tunahimiza kwa habari ya elimu bora inayotolewa shuleni mahali hapa. Nikiwa kama mkuu wa shule, kuna vitu vingi tunavyovifanya hapa shuleni, sio tu elimu, lakini wanafunzi wanajifunza lugha mbalimbali kama Kichina, Kifaransa, lakini pia wanajifunza talanta mbalimbali kama cherehani, wanajifunza kupiga vyombo, wanajifunza kupiga tarumbeta, lakini pia wanajifunza kompyuta. Mimi nikiwa kama mkuu wa shule ya Leaders Pre and Primary School, nipende kuwakaribisha sana wazazi wote mliopo ndani ya wilaya ya Rorya, nje ya wilaya ya Rorya, mliopo mikoa mbalimbali Tanzania. Karibuni sana kuwaleta watoto mahali hapa, maana naamini hii ni shule sahihi kwa watoto wako. Maana mtoto atajifunza kumjua Mungu, atapata elimu nzuri, atapata maadili mazuri. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha sana sana wazazi, na kwa sababu ada zetu ni nafuu na zinalipika kwa awamu 4, kwa hiyo ni rahisi sana kwa mzazi yoyote kujikuta ana uwezo wa kulipa ada kwenye shule hii ya Leaders Pre and Primary School.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Kirunga Shala, ni afisa elimu kata ya Milale, lakini nishukuru sana uongozi wa shule ya msingi Leaders kwa kunialika. Kimsingi shule hii imekuwa ni shule njema, shule bora kitaaluma, imekuwa ikifanya vizuri sana na hadi kuchagiza ufaulu wa halmashauri na ufaulu wa mkoa kuwa mzuri. Lakini pia shule hii imekuwa ni mlezi bora kwa wanafunzi, imewalea kiimani, imewalea kiroho, imewalea kitaaluma. Kwa hiyo nishukuru sana, lakini pia niwaombe sana watumishi wa hapa, walimu wote na staff wengine kuendelea kuwalea wanafunzi wetu katika maadili yaliyo mema. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana wazazi, walezi na wananchi wote tuliofika hapa pamoja kujumuika katika mahafali ya 4 ya darasa la 7. Nishukuru kuwakabidhi wanafunzi wa shule hii ambao wanahitimu darasa la 7, nimewakabidhi zana za kufanyia mtihani ikiwemo kalamu, penseli, lakini pia wanafunzi ambao hawana uwezo, wanafunzi ambao ni yatima watatu, nimewapatia zawadi yao. Lakini pia nitatoa zawadi kreti 4 za soda kwa ajili ya wanafunzi wakati wa mtihani.
Kwa majina naitwa Rafael Samuel Munchari, nimeshiriki kwenye mahafali katika hii shule ya msingi Leaders ambayo ni shule ya private, na tumefika hapo, uongozi umetupokea vizuri, wazazi wote tuliofika, na tumewapongeza kwa maandalizi waliotoa kwenye swala hili la kusherehekea hasa kwa watoto wetu kuhitimu. Vile vile ninazidi kuwapongeza Leaders kwa sababu hata watoto wetu wanavyowaandaa hasa kimaadili, kiimani, wanawaandaa katika maadili ambayo wanaandaa kwa ajili ya kuwa viongozi wa baadaye katika nchi yetu hii. Taaluma inayotolewa hapo ni ya kutosha. Umeona vipaji vya watoto pale, jinsi wanavyoongea, utafikiri wametoka Ulaya bwana. Watoto wanaongea utafikiri wameandaliwa kutoka Uingereza. Kwa hiyo ina maana kabisa hata taaluma inayotolewa katika hii shule ni nzuri na inatia hamasa. Na ndio maana nafanya sasa hivi watu kutoka mikoa mbalimbali wanakuja hapa kwa ajili ya kuwaleta watoto wao kusoma katika kituo hichi. Ni kituo ambacho tunakipenda na kwa jamii tulionufaika nao, kama mimi ni mmojawapo wa wazazi ambao nimenufaika na shule hii, maana watoto wangu wamepita hapa, wamejifunza na wako mbali na wanazidi kufanya vizuri, ni kutokana na maandalizi mema ambayo tunayapata kutoka kwa walimu wetu waliobobea katika shule hii. Ninampongeza mkurugenzi, maana anajitahidi kadri awezavyo kuwaajiri walimu ambao wana vigezo vinavyostahili, na hii waliokuwa wanaifanya hapa watoto wetu ni ishara tosha kwamba hata walimu wetu wana uwezo mzuri. Kwao ni jambo la kushukuru uongozi wa shule pamoja na management yetu kwa ujumla kwa jinsi walivyojitahidi kuandaa.